Kata lakini wacha ni rekodi ingine.
Ah, mtu akatai live.
Na ambalo inaonyesha kwa sababu kuna
Ai.
Ushakata live.
watu hutembelea wale
Ushakata live.
Ndio rekodi ingine.
ambao ni makahaba, na kuna mambo yale huwa ni kiu ambayo na nipo nimeguzia katika Agano la Kale linaguzia Numbers chapter 5 from verse 11 to 31.
Kwa maana kwa maana jinsi
Agano Jipya kitabu cha Yohana 4,
Unaweza geuka preacher.
kwa maana jinsi
Geuka preacher.
Yohana 4 inaongea juu ya mwanamke wa Samaria,
gani?
mwanamke huyo wa Samaria na ambaye
Umesikia useme ni mgori?
Eh, mse big up to man,
Eh, msi yako na talent.
wakati
man.
Msi yako na talent.
alimpata Yesu pale kisimani
Kijana ni mnoma.
Bado unafaa umtrace.
ama wakati walipopatana na Yesu,
Ndio nimeona.
Unafaa umtrace.
Labda tutakuwa tunapiga ma freestyle tu.
alirudi kwa nyumba
Eh, unafaa
Eh.
kulikuwa na mwanaume watano,
unamtrace mcheki cheki.
Eh.
hawa wengine walikuwa wamefukuzwa, na kwa hivyo huyu
White nini?
Kutoka hapo sasa.
huyo jina angeitwa ni kahaba,
Tunafika Northern Bypass kweli. Episode.
na maandiko katika Methali inaongea Suleimani
Eh, kitu anaongea na nguvu lakini. Opasa Opasa anaongea na nguvu. Eh.
Man.
akisema, mtoto wangu, nipe masikio nikukabidhi maarifa, na ili maarifa yakuepushe na mwanamke.
Sasa ni mtu Lazima pasta lazima pasta akue lazima pasta aongee hivyo. Yaani hawezi ongea tu polite.
Maana.
Eh, cheki guys. Hawezi kuwa tu hivyo tu hadi mtu wa Bible study.
Lazima neno liingie.
Lazima tu akue ana emphasize. Lazima tu akue na kitu tuna record. Lazima tu akue ati lazima ana nini na nguvu tu.
Pastor kitu moja anatakaga kuwa ni appear logical.
Sasa unasikia uoga imeisha. Eh, unasikia uoga imeisha, si ndio?
Eh, by the hata sina uoga. Sisikii shit.
Ni kama ile ishanga. Pole pole tu yani.
Walai. Eh.
Inafika tu mahali unasema ah, you don't give a fuck.
Bas.
Endelea tu na lifestyle. The Lord siku hakuna mvua.
Mr. Praying Mantis. Japenga na dining pick 6. Penga 3 6.
Umepata msanii mwenzako ukasikia umechangamuka.
Hey man.
Ukasikia umerudi on.
Man. Jana anaroroa fiti.
Ako on huyo boys ako on. Huyo boys ako on.
Eh, kunja mavijana wako na talanta ni ile.
Sasa kwa tala. Haya, walisha Northern Bypass. Umefika hapo huwezi panda pale.
Eh.
Hiyo glass yake tutafika pale.
Nini hiyo?
Hiyo sio tutafika pale.
Vizuri.
Tutafika. Unasikia jina Northern Bypass?
Doku zoom.
Usisumu, acha tu basi. Hapo uicheke cha tu. Yaani tuko pale juu.
Imezoom.
Sasa eh?
Ina zoom. Ina zoom.
Sasa unacheki Northern Bypass.
Tuko Northern Bypass.
Mimi naona tu kama ni bridge tu, wakora tu waite tu Northern.
Eastern iko wapi?
Hainikangiangi bypass. Bypass ni kama zile za Ruiru, Ruai.
Ba.
Huko unaona?
Ile jina tu
Hii hata hivi.
walitafutilia kona eh.
Hii inakaa tu kali.
Chato ibandike Northern.
Northern Bypass. Unajua cha kushow kitu moja fascinating.
Mm. Mhm.
Unajua hii barabara sasa sijui nikushow aje.
Mm.
Hii barabara nasikianga imefika huko ndani kwa hizo manyumba zao.
Acha.
Walai. Mimi sijui.
Inatoka wapi?
Eh? Unaona kwa ile kitu kwa green pale.
Eh.
Kutoka huko hadi sijui sama ya wapi huko hizo manyumba zao si.
Aha.
Hiyo yote ni barabara. Na sasa unaona wamejenga ile siku ya kubomolewa waanze oh,
Oh.
unajua
Kutashikana. Hiyo hata inafaa ikuwe rudi.
must go, lakini must go lazima must go. Yes, nini ama nini. Sasa tumefika Northern Bypass. Kama tupanda pale juu.
Na inaweza panda.
Pale.
Piga view.
Tuwapatie hiyo view afu rudi.
Mm.
Haya. Ukairada, unajua hapa ni highway. Hapa hivi
Si eti.
wanakuchukua mic.
Hapa unaweza tii.
Hata sijui tunaenda kufanya nini pale juu wala.
Hakuna view.
Sioni point ya kwenda pale. Sioni tu point ya kufika pale. Hakuna, sioni kitu ya maana pale ya kuona. Lakini guys, hii ndo Northern Bypass. Haya.
Tuende pale tuonyeshe 44.
24 what?
Eh?
24 what?
Tufike pale 44.
Ah, by pale ni 44.
Yes, pale ni 44 guys.
Haya.
Ujuagi pale ni Githurai 44.
Nimeona hii njia sasa.
Ate?
Nimeona hii njia.
Umeicheki?
Ukienda hivi uenda maziwa, si ndio?
Eh, hii ukienda hivi ni maziwa.
Mm.
Maziwa Kiamumbi. Uende ufikie Kamiti. But ama tufikie Kamiti.
Unaweza fika.
Tutafika. Walai.
Na Bima Road iko. Bima Road huko.
Eh, Bima Road ile side nyingine.
Ah.
Eh, buda. Bima Road utanyorosha. Sasa nikwambia Kamiti leo si karibu.
Ehe. Eh, Kamiti najua, tutaenda enda.
Sasa mtu anaweza record Kamiti.
Tuingie Kamiti ndani.
Eh, like wewe si. Eh, but kuna acha nikwambie sijui kama Kenya inaweza lakini kuna msee fulani huko majuu
Mm. Eh.
anapiga content ya dangerous prison. Sijui kama mtu anaweza si cheki hizo ma dangerous prison za huko majuu.
Ah, by the way nimechekia content fulani. Eh. Eh. Bas.
Huko wasi huko unapata magang, biggest gangs ziko huko tu ndani. Sasa huko iko ngori.
Eh. Mimi mapema nilikuwa nashangaa hizi vitu ni real kweli.
Imagine ni mse ati kuna cube moja mnafungia watu wa ama the biggest prison.
Guy. Ba.
Big. Sijali, ija kurekodi.
Sijali, sorry.
Haija kurekodi. Kuja saidia huko ya kwanza. Sasa kusumbua watu. Mbona unataka kusema una record?
Mhm.
Oh, kuna una record buda. Buda hiyo part. Sasa wewe ni wazimu.
Kata hiyo part.
Sasa hiyo part sasa.
Eh, kuna watu hujigorokia.
Unajua tu kwa wazimu. Eh. Sasa alikuwa anakushow. Unaona wase?
Mm. Mm.
Huo msee ana record the biggest prison unapata cube moja hivi iko na watu kama 50.
Eh. Eh.
Wase bako huo wanauania huko ndani.
Walai.
Watu wako dead. Sasa sika tumesaidia Kamiti. Mimi pesa naweza kuulizia. Wewe najua nataka kurekodi.
Akwa spokesman.
Magoons. Nataka kurekodi magoons.
Hey. Wewe ndio unaweza kuwa spokesman walai.
Nataka kurekodi magoons. Mbona kitu sinaweza happen lakini jua watu sikio uko na talent show.
Inaweza. Mm.
Lakini nataka uibuy ka bag. Usema aka ka price tag utoi.
Ai wapi?
Lazima tu ubuy 10K.
Simba na kama ni kunya hivyo kakiwa hapo.
Lazima tuone ulibuy 10K. Aka price tag lakini. Pesa lakini umenipatia zile vibes za kitambo kupitia side huku. Umenipatia zile vibes za kitambo, zile vibes za ukibuy kiatu utaki kutoa ile stock ya hapa hivi.
Mm. Eh, ah. Unakumbuka hizo vako?
Eh, ukibuy kiatu utaki kutoa hiyo kitu tunatoka hapa kando.
Man.
Eh. Although si viatu zote zinafaa kutolewa lakini. Hapo je notice kitu kama Timberland hufai kutoa hiyo kitu.
Eh, by that timba. Kuna watu hadi wamekaa sijui miaka ngapi na bado yukua.
Eh, tunapata umetoa. Ati unapata umetoa hiyo leather, kutoa hiyo leather sasa ndio pale.
Mm.
Hapo unapata
Sasa ifangi kutolewa. Ni si tu kwa mafala.
kwa trouser unapata umeiweka hapa hivi.
Mm.
Siku na umepata kwa trouser unapata umeiweka hapa. Ushaipata mtu kama huyo, hajatoa hiyo kitu.
Bado hajatoa hiyo nini?
Hajatoa nikaa hiyo nguo anarudisha after amepiga luku na.
Au pate si ndo tu kuwa mafala tukitoa. Wao ndo wajanja.
Watu you never know. Guess you never know. Ah, hii ndo Kamiti. Nimwambia nini? Nimwambia nini? Mtu ajitetea.
Anichawo.
Hivi tumepiga how many hours? Ah, mbona ulikata dakika ngapi za
Ati
Halo. Sana kapa hiyo.
ilikuwa 30 minutes.
Ha?
Ilikuwa 30 minutes before ni nini?
Ama inachukua inajikata.
Azi.
Kwa hiyo tunapigana 2 hours. Walai.
Hadi tu inamaliza.
Walai. 2 hours tuko tu tunaongea tu tuko tu na vibes na vibes.
Mzuri. Bas. Eh. Basi napiga.
Ndio unacheki kitu kaa
Mm.
river.
Mhm.
Kuna ulikuwa umesikia story ya ule mtu
Ati nani? Student gani?
unajua akiambiwa alikuwa ama yeye ama ni wapi?
Usikii sina rada kuliendaje?
Sijui alikuwa ameenda hike.
Mm.
Acha nikamisa hivi. Alikuwa ameenda hike.
Mhm.
So kwenda hike akaslide kwa hizo mawe zina nini?
Eh.
Hizo mawe za kwa maji na zinakuwa slippery.
Mm.
Akaslip akaanguka. Kupigia shule ambulance ya shule ikuje nini ku rescue staff.
Ehe. Mhm.
Mwenye ambulance akasema, "Eh, tuko holiday guys." Hiyo mimi sijui kwa mlikuwa. Umse sasa before upate transport and stuff.
Fuck it. Eh.
Kosha dead.
Oi, oi, oi.
Sasa ile ma hiking hata nakumbuka. Sasa nilikuwa mtoi kuja sasa huko.
Eh. Eh.
Sasa kusumbua watu.
Eh.
Sasa nilikuwa mtoi huko St.
Mm.
Gabriel. Kwa time fulani
Mm.
hata mimi nishai slide.
Yeah.
Hii kitu inakuwa ngori. Unajua hiyo maji una slidingi design, hata ukijaribu kuwekelea mkono ile, unajua penye mtu anguka anajishikilia hivi chini, hata mkono ina slide.
Mhm.
Unapiga chini na kichwa.
Eh.
Mimi guess ni kichwa ni kubwa, sasa sikuumia.
Eh, wacha.
I guess ile tu kichwa ilikuwa kubwa, sasa sikuumia sana.
Ili kusave.
Lakini nilikunywa kunywa maji, afu tuko watoto huko St.
Eh.
Gabriel, watu wanajua Nakuru, wanajua St. Gabriel.
Eh.
Alafu tuko watoto, watu wajuu umeumia, wanacheka.
Eh.
Hadi vile tunakuja una hata nguvu ya kujitoa kwa maji, unakunywa kunywa maji kama mtu mjinga hapo.
Eh.
Kama utakula miwa, utakula miwa.
Yaani tunaweza shika.
Shika miwa. Sasa hizi cheki hizi inzi kwa mingi.
Marada.
Hebu cheki.
Hey.
Aje kuna miwa? Ah, tuko na miwa. Cheki zimeruka hivi. Nataka miwa ya
Dakika moja nikuje.
Ngapi?
Silver.
Umesikia swali nimeuliza ya upuzi, kitu kama kuna miwa.
Mm.
Wauzaji wanakuwa patient sana.
Mm.
Kuna miwa hapana, kuna mafefe.
Mm. Hii hata ungerudishiwa vibaya kungekuwa na offense.
Oh, rudia, huyu ni patient, kwa sababu ni mpoa.
Mm.
Mimi ningeongea mbaya, kuna miwa. Hapana, hizi ni vijiti tu mnaanika hapa.
Huwa unafanya biashara. Lazima ukuwe na
Send money. 07
91 41 80.
91 41. Lakini usikata nimeulizia swali mpaka nyamaza. Nashangaa hivi hata kwa gani anakuja huyo.
A, B, C.
Nafikiri hizi ni hizi umeziona ukachanganyikiwa.
Joyce. Yobi Bustelo.
Yo.
Bustelo toka ngapi?
Booster ile ilikuwa inaitwa Booster High School.
Ulikuwa
Nilikuwa Booster.
Yobi.
Eh, walikuwa wananiita Booster.
Oh, ulikuwa Booster.
Eh. So niko na Booster.
So jina yako hasa.
Ah, ikakuwa usanii si jina poa. Kuna niongeze low.
Oh.
Kwa Bustelo.
Bustelo.
Manze.
Shika mio, shika mio. Sasa je. Tunapitia tu hapo. Ushapiga dufu pala leo? Hapo jana.
Nilikuwa mdogo. Kwa river though, sijaenda swimo.
Sasa unajua kuswim?
Nikaanguka kwa maji siwezi shindwa.
Utakuwa kwa maji.
Siwezi kubali kudedi. Si kwa maji, kwa damu ama kwa nini?
Ukiwa kwa maji hilo huwezi shindwa.
Mm-mm.
You know, hii kitu ina sound too funny. Lakini kwa maji huwezi shindwa. Kuswim ni skill. But hata inafaa kuwa basic skill. Inafaa kuwa mimi na feel kama msee unafaa ukiingia high school unajua kwanza unajua kuswim.
Mm.
Jua kuswim kwanza. Like kuna hata lessons za kuswim.
Hizo ndio vitu tulikuwa tunafaa tufunzwe shule.
Mm.
Si ati ile kushinda kwa vitabu kusijui kutoka form 1 hadi form 4. Na umetoka masomo kutoka class 1 hadi 8.
Hapo chungu wala atakukanyanga.
Ukimaliza unapelekwa sijui hiyo system ilitufuck up though. Kwangu nikisema,
But sisi kama ilikuwa upu.
in my perspective.
Lakini ukisema kama perspective kama hiyo, huwa alianguka.
Mm. Mm.
Huwezi ambia msee alipata yeye, hiyo ni ujinga.
Ni ujinga. Na mtu alipata yeye na alikuwa na talent.
Huwezi mwambia.
Na hiyo yeye bado hakumsaidia. Alisare hiyo A yake akaingilia tuseme vitu kama music.
Wewe unajitetea tu.
Huyu msee angepelekwa, unajua kuna kuwa na vitu, kila mtu ako na nini mingi. Watu wako na talent mingi.
But then I feel eh
So wewe potential yako ikionekana iko huku, wewe wanasari masomo wanakupeleka futa. Unaona? Wakiona potential yako iko side nyingine wanakupeleka huko. Lakini si kuforce kila msee, kitu inafaa kuwa masomo iko labda ngoso na Kiswahili juu ni lugha nini.
lugha taifa sijali kurekodi.
Yeah.
Eh, na hesabu buda. Hesabu pia. We lakini hesabu sema tu zile vitu tu basic.
Na hesabu pia.
Si ati kwambia mzee hapo.
Yeah, vitu basic.
Ati find you find the angle of theta. Hata tembea mbele. Imagine you find the angle of theta.
Unapigisha msee vectors hapo. Na itamsaidia kwa life.
Kuna kitu moja sijaelewa kuhusu barabara za Kenya kwanza.
Sana sasa.
Acha nikwambie.
Unajua zi.
Kuna kitu moja sijaelewa kuhusu barabara za Kenya. So sisi pedestrian ama wasee wa bike wanafaa kupitia hapa. Hebu cheki barabara vile narrow. Kakonde tu inakaa mshipi. Cheki hapo rekodi ya barabara. Ama hizi road zingine inakaa mshipi. Sasa sisi tunafaa kupita huko kwa mamawe. Abu rekodi huku chini ama
Gava iconsider ma pedestrians na ma.
sisi watu wa bike na watu wa pedestrian sisi. Tunafaa kupita wapi huku? Huku sasa huku. Huku sasa.
Pia huko kuna kafaa kutengenezwa kwa kaa lami.
Huko kwa mabush hata wao ndio wanachangia uchumi kidogo. Ukipita huko mabush unapigwa ngeta, hata wanajua haya.
Si eti.
Ona, this is how to create employment for goons.
Kuna watu wanapata employment huku.
Goons, goons. Unajua honestly speaking, hiyo barabara inakaa mshipi. So huwezi kupitia hapo, si safe, ndio?
Malai.
Sika mimi. Sika
Ama nini yao ni tubuy gari.
So ama pia wanatumotivate kubuy gari. Ukiona umechoka kutembea kwa mawe,
Man, buy tu gari.
buy gari, acha ujinga. Ukiona umepora ya kutosha, buy gari, acha ujinga.
Eh,
Lakini wewe sasa kuna wapi tunapita? Barabara za Kenya bei wanapata wanaongeza place kiasi tu angalau ya bike na pedestrian, unaona?
si eti. So huku inakaa forest ni kaa tuko hiking.
Wangapi tuko high. Yaani imagine this is hii urban area.
Man.
Hii hata si shago.
Na ni urban area. Wallahi.
Hii si shago.
Hey.
I want to connect na nature.
Man. Brother afikiria tuko nature huku.
Yaani hii ni funny design.
Mm.
Hii side ni nature.
Mm.
Hii side nyingine ni highway. Yaani hata it makes sense. It makes sense. Hii side nyingine tuko kwa bush.
Kidai nature unaingia hii side ingine.
Ukitaka vibes za ushago uko huku.
Eh.
Yeah, ukitaka kuna keep right, ukitaka vibes za urban area unaenda hii side nyingine.
Eh.
Hata it makes sense wallahi.
Na keep left.
Eh.
Nini huko wapi?
Bush. Hmm?
Jacaranda huko wapi?
Maternity ama Jacaranda Gardens.
Jacaranda Gardens.
Gardens.
Mm.
Tumepita hapo nyuma. Kuna hujacheki?
Wapi? Walai sijaiona.
Tumepita inakuwa pale chini na hapo before tuanze kupanda hii mlima.
Mm.
Before tuingie sasa huku kwa nature. Iko hapo hivyo.
Oh.
Jacaranda Maternity iko pale mbele.
Mm. Mm.
Lakini bwana niko na feeling wewe huko unaulizia gardens.
Lakini kwa
Eh, huko unaulizia gardens.
Lakini ndio hii hapo mbele.
Nini? Maternity. Huko unaulizia maternity, si gardens.
Ah. Eh, ni maternity.
Huko una gardens by the way.
Mm.
Ai, kwani kuna gardens mbili.
Wapi? Ndio nakwambia.
Kuna mbili.
Kuna ingine.
Kuna mbili. Unaipata?
Mm.
Mtaka kuzoom.
Vizuri.
Si zoom, watakuja watakwambia kuja kuja, leta hiyo kamera hapo.
Kijana.
Nikaa kwa jeshi. Ulishaenda kurekodi kwa jeshi?
Unatii. Eh, baidha kukuwa hivyo.
Eh.
Kwa squad tumehanda siku ingine tuna rekodi ya super. Tukashikango hapa Maguna sadi.
Mm. Kalipa.
Na tukapelekwa kwa Si alikuwa anajiita nani?
Wa?
Kwa madhe fulani hapo, sijui kama naweza muita manager wa huko ama nini.
Yeah. Sasa issue ilikuwa gani?
Ati?
Issue ilikuwa gani?
Ati hakuna kurekodia huko bila ruhusa sijui nini.
Hakuna kurekodia kwa super. Unajua kwa unajua hiyo ni upuzi.
So alikuwa anasema wanaweza tu fine sijui do ngapi.
Mbona usirekodi kwa mall? Mbona usirekodi? Mbona usirekodi? Mbona usirekodi kwa mall? Mbona usirekodi?
Mbona?
Unajua place kama majua tu record.
We.
Mbona usirekodi yani?
Ati lazima sijui ulipie ama muongee.
Unalipia nini? Hata in fact na advertise duka yenyu, wewe unalipia nini wewe?
Consult sijui nani. Yeah. Mimi hata ni kuadvertise.
Uchunge barabara wewe mzee. Okay, hata kama hataki kuadvertisiwa, unajua hajakwambia bado.
Yeah.
Haja.
Yaani ngori ingine.
Amekuja advertise tu. Sasa kupeleka ile argument yake na kuja kwa advertise. Anakuuliza nani kwa advertise.
Nani amekwambia?
Sasa kama unataka kuadvertise hiyo unakwambia hiyo ndugu yangu, ndio ujinga wako hapa.
Wewe atakuwa umeuma nje.
Lakini baadaye kurekodi kwa kitu kama Spar Mall, kama TRM Mall.
Mm. Mm.
Hizo malls hazifai kuwa ati mtu anakataza. Hizo ni mall big.
Ba.
Hata kama security, wacha nikwambie, unaona security ya Kenya inakuwa tu ya upuzi. Kwa kitu kuja ku notice pale TRM, unajua TRM, ushaingia TRM? Unajua kuingia TRM na ka hidden microphone.
Eh.
Sasa TRM kwa time fulani hapo hivyo kunakuwa na checking ya magari different na different na watu.
Mm. Mhm. Mm.
So nikuja ku notice, unaona kwa checking ya gari, wewe ni Mwafrika, hadi anaambiwa shuka, shuka, shuka tuangalie.
Mm.
Shuka, shuka.
Hey.
Wanaingiza ile kioo chini, wanafungua boot. Sasa nikakuja kunotice, unaona wazungu?
Mm.
Oh. Wazungu hata waambiwe shuka.
Mm.
Nika kioo tu hapa chini tu kuonyeshana anafanya kazi, hata afungue boot ingia.
Mm.
Yaani wewe African wewe ndo issue.
Sasa iko juu.
Wewe ndo usisikie ile design ya ile mkono wako alikuwa anakuambia hizi vikombe ni za wageni usitumie.
Mm. Naingia hivi.
Ile tena ulikuwa unaambiwa hizi safu ni za wageni usitumie hizi vikombe.
Mm. Usitumia.
Sasa ni hivyo ndo Kenya tunakuaga.
Mm.
Zile vitu mzuri mzuri hatufai kutumia sisi Afrika. Lakini sasa wengine wanafaa hizo sasa hizo ndo za.
Hizo ndo za sasa.
Yeah, ukitaka kwenda kushutia kudance ku mall, wow, weka ile mzungu sawa. Lakini Afrika na juu hawezi ni show IShowSpeed angekuja aseme na rekodi kidogo tu.
Huwezi. Ni mentality ya upuzi sana. Eh. Eh. Vizuri.
IShowSpeed angekuja aseme anataka kurekodi kukaa spam.
Mm.
Hata spam niseme no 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 no.
Yeah, ba. Yeah.
Haiwezi. Ati TRM iseme zizi.
Haiwezi.
Hakuna kurekoda hapa.
Lakini sasa labda Kenya ndo watoboki na wanadai do.
Hakuna.
Naweza kwa hiyo bado.
Hakuna. IShowSpeed hapo analipa mahali. Hizo ndani. Ndani ya S-class backbencher.
Ndani ya S class.
Wewe check hiyo beef shika tu.
Mhm.
Kama uko sawa.
Mzee.
Ama hujamaliza utupe hiyo kitu. Yaani unakula miwa unashindwa kutupa. Wewe ni wale wasema unakuwa na kutupa takataka place pasafi.
Nishangaa tupo wapi huku chini tu.
Tupa tu chini. Hai. Kwa hiyo takataka. Wewe ndio unarekodi kweli unarekodi barabara.
Ah, tafuta place ya kutuma.
Uko sure kweli? Uko sure unanipata?
Vizuri.
Walai.
Vizuri.
Tena kuangalia hiyo video nione walai. Ile design umenimiss. Nipata kumbe video mzima na rekodi tu kiatu hata si
Naweza kuwa imechoma.
Ame tunapiga story mingi hapo.
Mm.
Unaweza kumefanya mbaya ama hujapiga nani?
Iko sawa. Na record.
Unajua last time tulirekodi na yeye huko jamaa tukumnya.
Kalai.
Sasa nilikuwa nakushauri. Ile bibi ya Toxic ilikuwa na Buruklyn Boyz.
Buruklyn Boyz, eh?
All finale ameshinda hiyo beef.
Brooklyn. Buruklyn Boyz. To the world. Kwako ilikuwa?
Na mimi nafikiri
According to your point of view.
point of view.
Mhm.
Kwa kweli Brooklyn walishinda.
Yeah.
Lakini Toxic aliput up a fight.
Mhm.
Unajua Buruklyn Boyz wanafanya kitu Toxic anafanya na wao kukaa wanne.
Yeah.
Kwanza wanakuwa ngapi?
Huku wa wawili.
Watatu. Wawili.
I saw hiyo ngoma Denzel cheza chini. Ai, hapo hakuna.
Ni AJ pekee na Emright.
Oh, ni wawili tu.
Yeah.
Sasa imagine kila mtu anafanya kitu. Mmoja anafanya. Mimi nafanya kitu peke yangu.
Mm.
Niambia na kutoka madem. Mimi nafanya kitu peke yangu.
Mm.
Mimi naifanya ai, nimesema Buruklyn Boyz ni wanne, mimi ni mjinga. Ni bado sikuangi fan wao.
Ah, yaje unakosa kuwa fan wa Buruklyn aje?
Mimi sikuangi fan wa Brooklyn kwenyewe.
Mimi Buruklyn nimekuwa fan kutoka 2020. Hata sikuwa nimemaliza high school.
Walai.
Yeah.
5-8. Wani wao si 5-8.
5-8 to the world.
Unapata kweli kitu?
Usikii? Unasikia?
Eh.
Ah.
Hii kitu inanipata kweli? Kwa sure. Ah, ndio kaenda maternity ile pale. Yaani hapa ile ya kuchini.
Maternity shit.
Ndio umetengeneza bus stop yao. Ya kuchill.
Well, don't give a fuck about shit.
Ndio shika Kamiti wala.
Utapanda tu hii nini alafu
Ni karibu.
kachuo hivyo, si mbali.
Si mbali lakini. Hapo tuende hivyo.
Mm.
Hii kitu bado iko on.
Mm.
Moto nari iko on.
Kabisa.
Sasa tuende hivyo tupokee sasa mabima road zako sasa.
Mm.
Tokee raunda.
Mhm.
Hii live stream itakuwa mrefu. Sasa tumefika, acha nione kama tutaona. Shika hiyo yako mfuko. Mimi sitaki miwa tena. Tupo hizo vitu chini. Unashinda. Ulikuwa unaka recycle, ulikuwa unazitafuna tena.
Zinakuudhi nini?
Inaniudhi jiko. Mbona unaishika?
Hizo.
Mbona unaishika? Mbona
I think ni vile nilifunzwa.
alivyo ndo ulifunzwa?
Mm.
Ulifunzwa nini sasa? Ukimaliza
Kutupanga mavitu hivyo ovyo ovyo. Hadi kila mahali unapata kitu na nilikuwa pigwa.
ai, wewe hata mimi niko na hiyo. Hata mimi niko na hiyo kwa kitabu.
Mm.
Lakini sasa place hapa hii si karatasi mwenyewe.
So I think nikagrow na hiyo kitu.
Sasa sisi wewe kwa mfuko. Acha kushikie, acha kushikie. Unaharibu pia wa cameraman. Una focus na chakula.
Kiroma muhimu man.
Acha ujinga. Changu kushikie.
Very nice. Mhm.
Unaweza kwa mfuko.